Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa afdalu salati wa atammu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallim tasliman, amma ba'd. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wal 'amalan salih wa an yaj'ala hadha ijtima'an ijtima'an marhuma wa la yaj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruma wa an yaftaha lana futuha al-ulama wal 'arifin. Allahumma amin. Leo ikiwa tunazungumzia babu swaidi, mlango unaoelezea aswaidi, kuwinda. Babu swaidi, mlango wa kuwinda. Aswaidi ni kuwinda. Licha ya kuwa baadhi ya nyakati neno swaidi lina maana ya yule mnyama mwenyewe pia aweza kuitwa nani? Swaidi. Lakini pia neno swaidu ina maana ya kuwinda, na hili jambo limejuzishwa katika sheria ya Kiislamu pale Allah aliposema wa idha halaltum fastadu, pindi mtakapohalalika fastadu, basi nendeni mkawinde. Pia Allah akasema uhilla lakum saydul bahri, imehalalishiwa wale wanyama wa baharini kuwinda. Kwa hiyo tukisema kuwinda huwa hatukusudii kuwinda simba. Kisheria hatuiti swaidu. Neno swaidu kisheria tunakusudia kuwinda wale wanyama ambao ni halali, kuwinda wanyama ambao ni halali, ndio maudhui ya ukisikia babu swaidi, kuwinda. Lakini si kuwinda unakujua wewe, sijui umewinda nyoka, umewinda sijui nini. Tunazungumzia wanyama ambao ni halali kuwindwa. Na tukisema pia kuwindwa, kuna vitu haviwindwi. Huwezi ukasema nimewinda kuku, nimetoka porini bwana, nimewinda kuku au nimewinda mbuzi, wewe utakuwa ni mwizi. Kwa hiyo tukisema kuwinda, kuna wanyama ambao wanakusudiwa katika kuwinda. Hadithi yetu ya kwanza ni hadithi ya Abi Thalaba Al-Khushani radhiyallahu anhu qala, asema ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqultu, nikasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna bi ardhi qaumi, hakika sisi tupo katika ardhi ya watu ahli kitabu. Inna bi ardhi qaumi ahli kitab, sisi tunaishi katika ardhi ya ahlu kitab. Fa afanakulu fi aniyatihim, hivi tule katika vyombo vyao. Afanakulu, hivi tule, fi aniyatihim, katika vyombo vyao. Ili ni swali anaulizwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa hivi tule katika vyombo vyao. Kina nani hao? Mayahudi na Manaswara.
Wa fi ardhi saidi, lakini katika ardhi tunayoishi pia swaidi kuna wanyama. Swaidi kuna wanyama wanaofaa kuwindwa. Asidu biqausi, nawinda kwa upinde wangu. Qausi ni upinde. Asidu biqausi, nawinda kwa nini? Kwa upinde wangu. Wa bikalbi, na kwa mbwa wangu. Alladhi, ambaye laisa bimuallam, si msomi. Laisa bimuallam, si msomi. Wa bikalbi almuallam, na mbwa msomi. Wa bikalbi almuallam, na mbwa msomi. Unajua kuna mbwa ana elimu, alafu kuna mbwa hana elimu. Kama unavyoona kuna binadamu ana elimu na kuna binadamu hana elimu. Kwa hiyo sikubali mbwa akakuzidi, mbwa akawa na maalumati alafu wewe huna kitu. Huyu sahaba mwambia Mtume, mimi naenda kuwinda, sasa ninakuwa na mbwa. Kuna mbwa mwingine ni mtaalamu ana elimu, mwingine hana kitu. Fama yasluhu li, ni yupi anayenifaa zaidi? Fama yasluhu li, ni yupi anayenifaa zaidi mimi? Qala, Mtume akasema, amma ma dhakarta, ama lile ulotaja ulilolitaja, ama lile ulilolitaja, lile swali la kwanza, yani Mtume anakusudia min aniyati ahli alkitabi, kuhusu vyombo vya watu wa kitabu, lile swali la kwanza. Fa in wajadtum ghairaha, mkikuta vyombo vingine. Fa in wajadtum ghairaha, mkikuta au mkipata vyombo vingine. Fala taakulu fiha, msile katika hivyo vyombo vya ahlul kitab. Mkiwa na vya kwenu msile katika vyombo hivyo. Wa in lam tajidu, na msipopata, faghsiluha, viosheni, wakulu fiha, na mule katika vyombo hivyo. Kama hamjapata, wa in lam tajidu, kama hamjapata, faghsiluha, viosheni, wakulu fiha, na mle. Kwa hiyo swali la kwanza hapa Mtume amejibu kuwa vyombo vya ahlul kitabi, ukiwa na chombo chako usitumie chombo chake, ama ikiwa hujapata zaidi ya chombo chake kioshe kisha tumia. Wama sitta biqausika, na kile kilichowindwa, na kile ulichowinda. Wama sitta, na kile ulichowinda, biqausika, kupitia upinde wako. Fadhakarta sma Allahi alayhi, ukataja jina la Allah juu ya hicho kitu. Fakul, basi kula. Fadhakarta sma Allahi alayhi, ukataja jina la Allah juu ya hicho kiwindwa. Fakul, kula. Wama sitta bikalbika, na kile ulichowinda, bikalbika, kupitia mbwa wako, almuallama, almuallami, mbwa aliyefundishwa. Almuallami, mbwa aliyefundishwa. Muallamun, aliyefundishwa. Kwa hiyo ukiwa unakwenda kuwinda alafu una mbwa msomi, Mtume amwambia fadhakarta smallahi alayhi wama sita, kile utakachokiwinda, bikalbika, kupitia mbwa wako, almuallam, ambaye ni msomi, fundishwa, amepewa ilmu. Fadhakarta smallahi alayhi, ukataja jina la Allah kwa yule mnyama unayemwinda. Una mbwa wako Sasa wakati unataka kuwinda ukasema bismillah, alafu ukamwachia ule mbwa, kisha ule mbwa akafukuza akakuletea yule mnyama akiwa shakufa, fakuli, basi kula. Tuko pamoja hapo? Wama sita, na kile ulichowinda, bikalbika, kupitia mbwa wako, ghairi almuallami, asiyekuwa msomi, ndiye hajafundishwa chochote, ni mbwa koko. Wama sita bikalbika, na kile ulichowinda kupitia mbwa wako, ghairi almuallami, ambaye hajafundishwa chochote. Fa adrakta zakatahu, halafu ukadiriki ukawahi kumchinja. Fa adrakta, ukawahi, zakatahu, kumchinja. Fakul, basi kula. Una mbwa koko uko miperani, huyu mbwa koko hana hili wala lile, ukamwona sungura akamfukuza akampata, kabla sungura hajafa ukamchinja, basi inafaa. Ama yule mbwa ambaye ni msomi ashafundishwa, ukimwachia alafu ukasema bismillah, yule mnyama atakayemleta akiwa hai utamchinja, akiwa shakufa utakula, hakuna tatizo. Lakini kwa sharti awe ni nani? Mbwa mwenye elimu. Na wanawachuoni wametaja sharti za huyo mbwa msomi. Kwanza ni yule mbwa ambaye ukimwambia nenda anakwenda. Idha stursila, idha arsaltahu istarsal, kama hicho maelezo kama hayo. Yani ukimwambia nenda anakwenda, ukimwambia acha anaacha. Huyo ni mbwa msomi. Na elimu zingine ambazo tunazizingatia sisi kama wanajamii. Na mbwa ambaye si msomi ndio huyo ambaye haelewi chochote, hata ukimwambia njoo haji, nenda haendi, huyo mbwa si msomi. Lakini lingine, anapomshika ule mnyama asimle, hiyo ni alama ya kuwa huyu mbwa umemsomesha. Sawa jamani? Wa an Hammam ibn al-Harith an Adi ibn Hatim qala, Adi ibn Hatim asema, qultu ya Rasul Allah, nisema ya Rasul Allah, inni ursilu al-kilaba, hakika mimi natuma mbwa. Inni, hakika mimi, ursilu al-kilaba, natuma nini? Mbwa. Almuallama, aliyefundishwa. Kilaba ni mambwa wengi. Wingi wa neno mbwa Kiswahili nini? Mambwa. Ni mbwa hivyo hivyo. Hata siku ukiambiwa ni upi wingi wa siku? Masiku? Hapana. Wingi wa usiku. Ulani usiku. Ni usiku. Hakuna. Ni Uswahili tu. Lakini wanasema ni hivyo hivyo tu, usiku usiku. Kwa hiyo hii ni kwamba lugha yetu sisi ni finyu. Lugha ya Kiarabu ni wasia. Neno lolote unalolileta linakubali katika lugha ya Kiarabu. Neno lolote. Ukiangalia mfano kama simu, zamani ilikuwa hazipo. Lakini leo simu inaitwa nini? Hatif, si ndivyo? Kwa nini wameita hivyo hatif? Kwa sababu ukisikia hatafa ya hatifu ni mtu anayezungumza kwa sauti ya chini.
Kwa hiyo ile simu wakaita hatif kwa sababu azungumza kwa sauti ya chini, ita hatif, hatif, hatif. Kwa hiyo wenzetu lugha yao ni wasi. Sisi kuna maneno mengi hapa tunatumia lakini ya Kiarabu, likiwemo neno kalamu, kitabu, hata neno Uswahili, si Uswahili, neno la Kiarabu limetokana na neno sawahili. Asawahili ni hizi fukwe. Kwa hiyo si tukaitwa Waswahili kwa sababu basi Waarabu walivyoingia huku walifikia huku pwani. Kwa hiyo ndio tukaanza ile lugha zile, mwingiliano wa lugha, tukaitwa Waswahili. Lakini hasa neno Waswahili ni jina, ni tamko limetoka katika lugha ya Kiarabu. Na kama mtagundua hilo, someni katika sira juzu ya kwanza, wakati Mtume anafanya hijra sallallahu alaihi wasallam alipita fi sahil, yani katika njia za nini, za fukwe, sahil, fukwe, ndio ikachukuliwa na sisi tukaitwa Waswahili. Sasa zamani ilikuwa mtu akiambiwa Mswahili, maana yake ni mtu anaishi wapi? Pwani, ndio anaitwa nani? Mswahili. Ila kwa sasa Mswahili ni tusi. Jamani, Mswahili sana yule, hilo ni tusi, maanake wewe ni jitu huna maana, huna pesa, huna nini, huko huko tu ndio Mswahili, jitu ambalo halina amana, jitu lenye khiana. Lakini zamani neno Mswahili ilikuwa halina maana hiyo, ilikuwa na maana nzuri tu. Kwa hiyo alkilabu ni mbwa wengi, akiwa mmoja anaitwa kalbun, mbwa mmoja. Kwa hiyo huyu sahaba asema inni ursilu alkilaba almuallama, mimi natuma mbwa waliofundishwa, fayumsikna alayya, wananishikia wanyama, fayumsikna alayya, wananikamatia. Wa adhkuru smallahi, na nataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala pale anapowatuma wote, anendeni, anapiga bismillah, haya nendeni. Fakala, Mtume akasema, idha arsalta kalbaka almuallama, ukimtuma ukimwachia mbwa wako ambaye ni muallam, wa dhakarta sma Allahi alayhi, ukataja jina la Allah juu yake huyo huyo mbwa, fakul, kula ma, kile ambacho amsaka alaika, alichokushikia. Fakul, kula ma, kile ambacho amsaka alaika, alichokushikia. Qultu, nikasema, wa in qatalna, je wakimuua? Mbwa wengi wamemfukuza sungura wakamuua. Qala, Mtume akasema, wa in qatalna, hata kama watamuua, ma pale ambapo lam yashrakaha, hakushirikiana na hao mbwa, kalbun, mbwa mwingine, laisa minha, asiyekuwa miongoni mwao. Ma pale ambapo, yani kwa sharti. Mtume asema hata kama watamuua, lakini kwa sharti, ma lam yashraka, wasishirikiane, asishirikiane, kalbun, mbwa mwingine, laisa minha, asiyekuwa katika wale mbwa wako uliowatuma. Umetuma mbwa 10 wamfukuze sungura, kufika mbele kuna kijimbwa kingine wewe ukijui, kikaunga msafara. Kwa hiyo wakaenda kumshika ule sungura, wakamleta akiwa amekufa. Tunasema hili lishakuwa tatizo. Kwa hiyo Mtume asema hata kama wakimuua wale mbwa wako, ma lam yashraka, lakini ikiwa hawajashirikiana, hajashirikiana nao, kalbun, mbwa, laisa minha, asiyekuwa miongoni mwao. Qultu, nikasema, fa inni, hakika mimi, armi bil mi'radhi, natupa nini? Mi'radhi.
Miradhi ni mfano wa mshale, ila si mshale, ni fimbo fulani. Wengine wanaweka chuma kule mbele, simu kidogo, mkuki una ncha. Sasa hii haina ncha, ila ni nzito kidogo. Kwa muda mwingine mtu akizungusha hivi akimtupia, kama ni mnyama, ikimkuta basi inawezekana akadondoka au akafa. Vyovyote vile, utaandika rungu, utaandika beseni, utaandika nini, ni wewe. Sawa. Mimi sijajua katika tarajum nini zile kamusi wametoa maelezo. Kwa hiyo naam, umeandika meza? Umeandika meza?
Kuna neno moja la umbali.
Naam,
Naita umbali.
wanaita
Umbali.
Kiswahili hicho.
Kuna baadhi ya kabila ndio wanatumia neno umbali.
Haya. Kwa hiyo asema fa inni armi bil mirad, mimi huwa natupa hii miradh aswaida kwa mnyama, fa usibu, nampata. Je, ni ile fa usibu, ninampata yule mnyama. Faqala, Mtume akasema, idha ramaita bil mi'radhi, ikiwa utatupa hiyo mi'radhi, fakharaka, kisha ikamtoboa, kama ni huo mshale, kama ni huo mkuki au ni hilo rungu, ukalitupa, fakharaka, likaenda kumtoboa, ni hivyo hivyo tu, fakulhu, kula. Wa inaswabahu, na ikiwa litampata sasa biurudhihi, kando kwenye mbavu, halikuingia ndani, fala takulhu, usile. Fala takulhu, usile. Umechukua jiwe umempiga sungura akafa, tunafanyaje? Anafaa kula, hafai kuliwa? Aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Tunafanyaje?
Nasema bismillah. Nasema bismillah.
Kwa hiyo tunaangalia vigezo. Kuna wanyama ambao kuwindwa kwao manake mpaka lazima achinjwe. Sasa huyu ukimpiga tofali halafu akafa kabla hujamchinja, hafai kuliwa. Atakuwa ni katika wale wanyama waliotajwa kule katika Suratul Maida, walmunkhaniqa walmawqudha walmutaraddia wannatiha. Almawqudha ni yule aliyepatwa na kitu akafa kabla hajachinjwa, hafai kuliwa. Annatiha ni mnyama ambaye amepigwa pembe na mwenzake akafa kabla hajachinjwa. Walmunkhaniqatu walmawqudha walmutaraddia. Mutaraddia ni yule aliyeporomoka juu ya milima huko mpaka chini kabla hajafa, ukimwahi kumchinja nafaa kuliwa. Akifa kabla hujamchinja hafai kuliwa. Kwa hiyo Mtume akataja hapa, kama utawinda kupita hicho kitu, kama kitazama sawa, kikatoa damu, kama kimemparaza tu alafu ule mnyama akafa, usile, unakula kibudu. Sawa jamani? Wa hadithu Sha'bi an Adi nahwuhu wa fihi, ndani yake Mtume asema illa an yaakula alkalbu, isipokuwa atakapokula mbwa, atakapokula mbwa.
Fa in akala, yule mbwa akila, ambaye ni muallam sasa aliyefundishwa, ikiwa atakula, fala taakul, usile. Umemtuma mbwa akawinde sungura, unamkuta yule mbwa tayari ameshaanza kula, kala mguu wote. Tunasema ikiwa atakula usile. Fa inni akhafu, mimi naogopea, an yakuna, akawa, inama amsaka, ameshika, ala nafsihi, kwa ajili yake. Naogopea, fa inni akhafu, mimi naogopea, an yakuna, akawa yule mbwa, inama amsaka ala nafsihi, amewinda kwa ajili ya nafsi yake. Wa in khalataha kilabu, na ikiwa watachanganyika mbwa, kilabu na mambwa, min ghairiha, katika mbwa wengine, fala takul, pia usile. Wa in khalataha kilabu, akiungana na mbwa, min ghairiha, wengineo, fala takul, usile. Fa inama samaita, kwa sababu wewe umepiga bismillahi, umetaja jina la Allah, ala kalbika, juu ya mbwa wako, wala mtusammi, wala haukupiga bismillahi ala ghairihi, kwa mbwa mwingine. Wafihi, pia katika hii riwaya Mtume asema, idha arsalta kalbaka almukallaba, unapomtumiliza kalbaka, mbwa wako mukallab, ay muallam, aliyefundishwa, fadhkur isma Allahi alayhi, taja jina la Allah. Fa in amsaka alayka, akikushikia, faadaraktahu, ukamdiriki ule mnyama, hayyan, akiwa hai, fadhbahuhu, basi mchinje. Wa in adraktahu, na ikiwa utamdiriki, qad kutila, yule mnyama shauliwa, walam yaakul minhu, wala hakula chochote, fakulhu, basi wewe kula. Wa in adraktahu, ukimdiriki yule mnyama sungura na mfano wake, kad kutila, kashauliwa na ule mbwa, kashauliwa zamani, walam yaakul minhu, lakini ule mbwa hajala chochote, fakulhu, Mtume asema kula, fa inna akhdha alkalbi, kwa sababu kule kushika kwa mbwa, dhakatuhu, ndio kuchinja kwake. Fa inna akhdha alkalbi, hakika kule kushika kwa mbwa, dhakatuhu, ndio kuchinja kwake. Wafihi aidha, pia Mtume akasema katika hiyo riwaya, idha ramaita bisahmika, ukitupa mshale wako, fadhkur isma Allahi alayhi, taja jina la Allah. Idha ramaita bisahmika, ukitupa mshale wako, fadhkur isma Allahi alayhi, taja jina la Allah. Wafihi, pia ndani ya riwaya hiyo Mtume akasema, wa in ghaba, na ikiwa atapotea, anka, kutokana na wewe. Wa in ghaba anka, ikiwa atapotea. Nani huyo atakayepotea? Mbwa amepotea. Yule mnyama, mimi nawinda na mshale cha ukamdunga swala, alafu ile swala akakimbia akapotea, yauman au yaumaini, siku moja au siku mbili. Wewe uko porini unawinda, siku ya kwanza hujamuona, siku ya pili hujamuona. Wa fi riwaya al-yawmaini wa thalatha, mpaka siku tatu. Falam tajid fihi, halafu hujampata yule mnyama, illa athara sahamika, ila umemkuta yupo na athari za mshale wako, ukamkuta ana athari za mshale wako. Fakul in shi'ta, Mtume asema ukitaka kula, ukitaka kula. Swala amekimbia siku mbili siku tatu, wamtafuta, ukamkuta amekufa.
Lakini ukiangalia unaona kabisa hii mishale yangu hii. Mtume anasema ukitaka kula, maana yake pia una khiari ya kuacha. Kisha akasema wa in wajadtahu ghariqa, ukimkuta amezama kwenye maji, fil ma. Wa in wajadtahu, ukimkuta ghariqan fil ma'i, amezama katika maji, fala taakul, usile. Fala taakul, usile. Fa innaka la tadri, kwa sababu wewe haujui. Almau qatalahu, maji ndio yaliyomuua, au sahamuka, au mshale wako, haujui ni kipi kilichomuua. Umemkuta yule swala yupo katika maji, Mtume asema ukitaka nini usimle, kwa sababu hujui kuwa maji ndio yaliyomuua au mshale. Inawezekana kweli mshale ulimuingia, lakini inawezekana ilikuwa haumuui, lakini akaingia katika maji, yale maji ndio akamuua. Katika maelezo haya wanawachuoni wako na tafasil fi dhalik. Wanasema ulama, ikiwa maji ni machache hayawezi kumuua yule mnyama, basi kula. Ama ikiwa maji ni mengi, basi hauruhusiwi kumla, kwa sababu muda huo tuna yakini ya kuwa maji ndio yaliyomuua mnyama. Ama yakiwa machache, basi unaruhusiwa kula, kwa sababu maji machache hayawezi kumuua mnyama. Na hizi ni moja katika kaida za fiqh zipo. Sawa jamani, hii ni tafasiri ya ulama katika kuzichambua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Salim ibn Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma an abihi qala, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man iktana kalban, yule mwenye kufuga mbwa, yake kama ilivyo, fungue tu basi. Man iktana kalban, yule mwenye kufuga mbwa. Man iktana kalba, yule mwenye kufuga mbwa. Kisha sema illa kalba saidi au mashia, isipokuwa kalba saidi, mbwa wa kuwindia, au mashia, au yule mbwa anayetumika katika mashamba kulinda wanyama, au mashia, au mbwa anayetumika kulinda wanyama. Hawa waondoshe, hawa mbwa wawili hawa waondoshe. Yeyote atakayefuga mbwa isipokuwa mbwa wa kuwindia au wa kulinda wanyama, fa innahu yankusu, hakika unapungua, min ajrihi, katika ujira wake, kula yaumin, kila siku, qiratani, qirati mbili. Kila siku zapungua qirati mbili katika amali yake. Fa innahu yankusu, hupungua, min ajri, katika ujira wake, kula yaumi, kila siku, qiratani, qirati mbili.
Kama sababu
Kitabu Janaiz umesoma uyasoma?
huko nyuma
Hujakipitia. Miatu hadithi ile ya kwanza ile tu. Kuna riwaya mle. Qiratani, riwaya inasemaje? Mithlu aljabalaini alazhimaini, wa fi riwaya mithlu jabali Uhud. Yani jabali moja ni mfano wa jabali Uhud.
mlima huko
Kwa hiyo qiratani maana yake ni sawa na milima miwili ya Uhud. Qiratu moja ni sawa na mlima mmoja wa Uhud.
ukiwa mwenyewe hauna sababu za mlimi wajifika hapo
Ndio kwisha habari yako, kwisha hii.
Hatuna cha kukusaidia. Yaani ikiwa unafuga mbwa tu, mbwa koko tu hapo tu, wanakula miogo, wanakula nini, sisi hatuna cha kukusaidia. Ama akiwa ni mbwa wa kulinda wanyama au wa kuwindia, huyo hana tatizo. Ndio maana akatanguliza hayo maneno, illa kalba saidi au mashia, huyu mvue huyu hahusiki, ameruhusiwa. Ama hawa wengine hawa mbwa koko, haifai kuwa na mbwa katika nyumba yako, haifai, labda kwa lengo la kuwinda au kulinda basi. Kama hana kazi yoyote hapo, mfukuze aende mapolini. Qala Salimun, asema Salim, wa kana Abu Hurairata yaqulu, ilikuwa Abu Huraira akisema, au kalba harthi, au mbwa wa mashamba, wale mbwa wanaotumika mashambani kulinda pia, wale hawana neno. Wa kana sahiba harthi, na Abu Huraira alikuwa ni mtu wa mazao, wa mashamba. Wa kana sahiba harthin, alikuwa ni mtu wa mashamba. Leo kuna nchi mbwa ana thamani kuliko mwanadamu, nchi za Ulaya. Na leo mpaka mwanamke wa Ulaya ana boyfriend wake ambaye ni nani? Ni dogi, mbwa, lakini sio rajuli. Namna watu akili zao zilipofikia kikomo cha kufikiri, mbwa. Katika mifano mibaya ambayo Allah alitolea katika Qur'ani, mfano wa mbwa, kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Allah sema huyu mbwa ukimkimbiza anahema, ukimwache hivi pia anahema, yani hana kheri yoyote. Ndio mfano wa jitu kafiri, halina kheri yoyote.